Karibu sana mtazamaji na shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Jina langu ni Zubeida Kananu na mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Wakenya wana sababu ya kutabasamu kwa muda baada ya Mahakama Kuu kusitisha utekelezaji wa sheria ya fedha mwaka 2023. Jaji Mugure Thande ameagiza serikali kutotekeleza sheria hiyo hadi ombi lililowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah kusikizwa na kuamuliwa. Maagizo hayo ni pigo kwa sekta inayothibiti kawi na petroli ya EPRA ambayo ilikuwa imetangaza bei mpya za bidhaa za mafuta. Hadi kufikia sasa kesi tano zinazopinga sheria hiyo ya fedha zimewasilishwa mahakamani. Sheria hiyo inalenga kuchangisha fedha za bajeti ya shilingi trilioni 3.6 ya serikali ya Kenya Kwanza.
Hata hii kitu ninasoma ni ile kesi niko nayo kesho, nitaka kuwakilisha kesho certificate. Nishawakilisha hoja pale. Nilipeleka hoja tarehe 20, tarehe 31 Mei, na mpaka Jumatatu nilikuwa sijafika mbele ya hakimu. Unaona, kwanza hiyo haikubaliki.
Naam.
Ilienda ikawa ikasema kwanza kwamba hii ni kitu ya iko urgent ya dharura, na nikapewa tarehe baada ya siku 7 nirudi kotini. Niliporudi kotini na wenzangu nilikuwa nimeshtaki, tukaambiwa bahati mbaya judge hata hako kazini, amepatiwa assignment kwingine na hata kuwa mpaka wiki 2. Kando ya hapo nikaambiwa akitoka hiyo assignment anaenda leave, ako na leave ya mwezi mmoja, hiyo itatupeleka August. Na akitoka hapo hiyo August, akitoka leave kutakuwa na holiday ya court ya mwezi mmoja. So the earliest unaweza ukasikizwa tarehe 16 September. Kasema sasa mambo itakuwa imepita. So nikawa na msukumo mpaka nikaandikia Chief Justice barua. Na bahati nzuri tumepewa jana Jumatatu, tukarudi kwenye hakimu, nikapewa jaji mpya na akatupatia, kanipa nafasi ya siku moja kurekebisha hoja yangu, kwa sababu ilikuwa sasa imekuwa sheria, haikuwa tena bill. Na nikafanya hivyo, na tunatakana turudi tarehe 5 kotini kuanza kuwekeana vifua, lakini kwa sababu hii sheria inatakana ianze kufanya kazi tarehe 1, kesho hii nimepeleka hoja ya kusema kwamba nipatiwe ile inaitwa conservatory order, order ya muda ya kusema kwamba tunataka tusimamishe hiki kitu kichukue muda fulani. Hapa tayari tuko kuna niko na tangu niingie bunge I think nimewakilisha karibu kesi ngapi, kesi kama 6 hivi sasa ya kutetea wananchi.
Yalikuwa ni mahojiano hapo jana kwenye kioo cha